Hii ni barua ya wazi ambayo Godbless Lema ameituma kwenda kwa viongozi wa dini nchini Tanzania. Simuelewa vizuri. So Lema ameandika barua ndefu sana hapa kutokana na hali ya kisiasa ambayo inaendelea sasa hivi, na akitoa wito kwa viongozi wa dini, si ndio? So Lema ameandika barua ya wazi kwa viongozi wa dini nchini Tanzania yahusu wito wa kurudi kwa msingi wa sadaka takatifu, si misaada ya kisiasa. Waheshimiwa viongozi wa dini, kwa heshima kubwa na moyo mzito nawaandikia barua hii nikiwa kama raia wa Tanzania, muumini na mtumishi wa umma wa watu. Nawasimamia kwa heshima yenu, alimaanisha labda nawasalimia kwa heshima yenu, lakini pia kwa maumivu ya kuona hali ya kiroho na kijamii ya taifa letu ikiyumba kwa ukimya wa baadhi yenu, ukimya unaotufunga sote. Kwa huzuni, tumeona baadhi ya taasisi za kidini zikianza kutegemea misaada ya kisiasa kama msingi wa huduma zao badala ya sadaka ya waumini walioguswa kwa moyo. Misaada hii imekuwa ikipokewa hadharani, ikishangiliwa na kisha kutumiwa kama ishara ya ukaribu au fadhila kwa watawala. Lakini kwa roho ya kweli tunajiuliza, hii ni sadaka au ni zawadi yenye masharti? Maandiko yanatufundisha. So amenukuu maandiko hapo kutokea Mathayo 6 mstari wa 3. Lakini wewe utoapo sadaka, mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo wa mkono wako wa kuume. Sadaka ya kweli haina maneno, haipigwi parapanda, haibebi ajenda ya kisiasa. Inapokuwa na masharti au inakuwa sababu ya kunyamazisha sauti za kinabii, basi si sadaka, ni ushawishi wa kifedha. Na tunazidi kushangazwa na hali nyingine ya kimya. Kanisa ambalo Askofu Josephat Gwajima ni mtumishi wake limefungwa kwa maelezo yasiyoeleweka, bila taratibu za haki wala uamuzi wa wazi. Na bado hata baada ya madhabahu kufungwa, viongozi wa dini wengi mmekaa kimya. Kimya hicho si cha hekima, bali ni cha hofu. Je, kama si yeye, bado mngebaki kimya? Na kama kanisa linaweza kufungwa leo kimya kimya, kesho ni nani atakayefuatwa? Mtume Paulo alisema kwa ujasiri, je, nataka kuwapendeza watu au Mungu? Kama ningali nikitafuta kuwapendeza watu, basi mimi nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Hiyo ni kutokea Wagalatia 1 mstari wa 10. Waheshimiwa viongozi, tunapaswa kuchagua sasa. Je, tutaendelea kunyamaza huku madhabahu zikiporwa kwa taratibu? Je, tutakubali sadaka zifunge midomo na misaada itupofushe macho? Au tutasimama kwa haki bila kujali kama anayedhulumiwa ni wa upande wetu au la? Bwana Yesu alisema, mtu hawezi kutumikia mabwana wawili. Hiyo ni Mathayo 6 mstari wa 24. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Hiyo ni Yohana 8 mstari wa 32. Na sisi leo tunasema kweli ndiyo uponyaji wa taifa, haki ndiyo ibada ya kweli, sadaka ya moyo ndiyo sadaka ya Mungu. Kwa hivyo tunawaomba muwe kioo cha ujasiri, si kivuli cha mamlaka. Muongoze kwa Roho wa Mungu, si upepo wa siasa. Kwa upendo, heshima na imani katika taifa letu na Mungu wetu. So hapa mwisho akaandika God bless Lema. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni barua ya wazi ambayo Lema ameituma kwa viongozi wa dini nchini Tanzania. Lakini pia hii inahusiana na wito wa kurudi kwa msingi wa sadaka takatifu, si misaada ya kisiasa, kama vile ambavyo yeye mwenyewe Lema ametafsiri. Lakini pia amewaambia hapa viongozi wa dini wasiongoze kwa hofu, lakini pia wasichukue misaada kama vile ambavyo yeye anaona imekuwa ikifanyika. Na anasema kwa huzuni tumeona baadhi ya taasisi za kidini zikianza kutegemea misaada ya kisiasa kama msingi wa huduma zao badala ya sadaka ya waumini walioguswa kwa moyo. So anaendelea kwa kusisitiza akisema kwamba misaada hii imekuwa ikipokewa hadharani, Ikishangiliwa na kisha kutumiwa kama ishara ya ukaribu au fadhila kwa watawala. Lakini kwa roho ya kweli tunajiuliza, hii ni sadaka au ni zawadi yenye masharti? So ndo hivyo ameandika Godbless Lema. Ngoja nikusomee comment. Huyu anasema tofautisha kati ya makanisa na mabanda ya umbea. Hivi utafananisha kanisa la Roma na ufufuo? Sijui hata dini haijulikani alisomea wapi. Pia huwezi kosoa sadaka au misaada ya viongozi wa serikali kwa kutafuta wafuasi wa kuwasapoti ninyi. Kanisa okay, sijaelewa. Kanisa limefungwa na sio Gwajima. Okay? Sawa, huyu anasema tulia dawa waingie mangi, acha kupangia makanisa nini cha kufanya. Okay, huyu anasema unayo nafasi ya kuanzisha kanisa lako ukalisajili, ukahubiri kile wewe unachokiona kwenye theology yako kipo sawa. Nawaza kama Mungu angekukasimu madaraka yake au uungu wake hata dakika mbili ingekuwaje? Dunia imejaa wazinzi, walevi, wezi na kadhalika, na bado Mungu anawavumilia. Huyu ameandika hivyo komenti yake. Huyu anasema ubaya wa makanisa mengi hawawezi kuwa kitu kimoja ama kumtetea Gwajima kwa sababu wao ndio wanayoyapinga hayo makanisa, wanayaita makanisa ya kimiujiza, yanahubiri miujiza. Sasa leo wayapiganie yafunguliwe, wao wanafurahi limefungwa. Ukiwa nasema acheni watu watoe sadaka kadri walivyojaliwa. Msiwapangie watu, kila mtu kajaliwa kwa kiasi chake. Okay, huyu anasema tusilete dini kwenye siasa, tukiongea ukweli, dini na madhehebu yake ina maana kwa muamini husika tu. Gwajima hana uaskofu wote mbele ya Mkatoliki. Okay, vivyo hivyo ni madhehebu nyingine yote kwa nyingine. Mwamakula ni okay. Ameandika comment ambayo sio nzuri pia. Okay, huyu anasema pia serikali inabidi iingie mitaani humu. Kuna makanisa bubu mengi ambayo ni chanzo cha umasikini kwa kaya nyingi sana. Wanachukua sadaka mpaka mazao aise. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema mke wa mtu siku nzima yupo ibadani, kazi hafanyi, hatunzi familia, eti ibada, hakuna lolote. Hayo ni ya kufungia. Okay, yeye amezungumza hivyo. Anasema tunataka okay, sawa. Comment yake of course sio nzuri. Okay, huyu anasema sisi Wakristo tumepewa na Kristo amri ya kufundisha, kukemea na kuonya. Kutokea kwenye Timotheo wa pili 3 mstari wa 16. Kwa mfano katika Mathayo 16:22 tunaona Mtume Petro akimweka kando Yesu na kuanza kumkemea, lakini hatuoni Yesu akisema kwamba yeye ni master ambaye hawezi akakemewa na mtu mdogo kama Petro. Kwa hiyo ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Wewe mtazamo wako ni nini kuhusiana na hiki ambacho Godbless Lema amekisema? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.